Niko nje ya dimba la Amaan Complex na mchezo umetamatika, ligi kuu ya NBC. Young Africans wamekusanya tena alama tatu nyingine mbele ya Singida Black Stars. Hatimaye wale ambao walikuwa hawajafungwa kwa mara ya kwanza leo wamepoteza mchezo. Niko na ndugu zangu hapa. Mnaanzaje leo? Hii maana yake nini?
Unajua labda mimi sifuatilia mpira vizuri. Commentator leo alikuwa nani?
Ghalib Mzinga.
Gharibu Mzinga. Iki kimoko yeye kajisikiaje? Yaani Gharibu Mzinga ndugu yangu. Mimi kabla sijaongea sana na mgeni rasmi ambaye kwenye huu mchezo wa leo sisi mashabiki, sisi kama mashabiki na mimi nikiwa kama mwenyekiti, tuliteua kwamba tuwe na mgeni rasmi kama mshabiki huku Zanzibar ili aburudishe Uzanzibari.
Wa mashabiki.
Karibu mgeni rasmi.
Okay, endelee.
Mgeni rasmi karibu.
Yanga hatuna huruma, Singida tumemuumiza.
Oh,
Amekalia moja chuma goli la Pacome.
komezuzwa
Kwani kuna la kusema na ligi tunaongoza.
ongoza
Sasa hivi tunatoa dozi ya moja. Kosti kala goli, Black Star kala goli, Kolo kala goli
moja kolo moja moja, Dunduka kala goli, Simba kala goli
moja moja. Wa Mongoli wamekula goli.
moja, Mongolian people.
Timu ya dadangu wa Mombasa ka
Na Azam watakula ngapi?
Azam naye tumpige kimoko,
kimoko
Jumamosi hiyo.
kwa sababu kama ni nyingi tushampiga sana, tumpige kimoko.
Na kweli muda wake wa kimoko.
Bwana, leo mmekaa kileleni.
E bana, katika sio kimoja hivi michezo inatakiwa 10 mpaka sasa hivi ligi kuna watu wa mechi 10.
Huku mna kiporo kimoja. Viwili, michezo itakuwa iwe 10.
Kwa nini utupunje?
Ndio. Ndio viporo viwili.
Yaani timu imecheza mechi 8. Alafu kuna timu zimecheza mechi 10, ila Yanga anaongoza ligi. Ndio timu ambayo imecheza mechi chache. Lakini ndugu yangu, kwenye hii dunia sasa hivi tuongee ukweli na uhalisia wa mpira. Duniani kwa sasa hivi, ligi gani ambayo timu ina mechi chache hapo yenyewe inaongoza ligi?
Anaongoza ligi.
Inawezekana ili swali likawa gumu.
Subiri labda Diego, mimi sitaki mambo mengi. Mimi huwa naongea kwa fact. Jibu hilo swali.
Na unatoa hela.
20,000 hapa.
20,000 hapa, shika wewe.
Jibu hilo swali. Timu gani?
Watangazaji watu wao wasikilizaji.
Timu gani?
Mnanihoji sasa.
Ndio hapo sasa duniani.
Duniani timu gani ina mechi chache kwenye ligi yake ya nyumbani alafu yenyewe ndio inaongoza ligi?
Yanga.
Yeah, yani Yanga sasa hapo tuweke.
Wewe
Ukitaja Yanga utakuwa umepata ujue, utakuwa umekula yetu unajua kirahisi. Duniani Yanga
duniani.
Umeniuliza swali?
ligi
Jibu sasa.
Haya, nijibu.
Yanga itoe kwa sasa ligi ya nyumbani.
Barcelona.
Yanga
Wewe niulize swali mimi nijibu. Barcelona. Niulize swali nijibu.
Nakuuliza ligi gani duniani timu imecheza mechi chache alafu yenyewe inaongoza ligi kuliko timu nyingine yoyote kwenye hiyo ligi?
Yanga.
Yanga sasa si ndio iko hapa?
Ukitoa Diego, asa basi ongeza na hizi.
Tayari nishapakua mimi.
Ongeza na mwache, ongeza.
Hii inatosha sasa.
Kwa sababu Diego
Chukua.
Hii.
Diego, sasa usiogope.
hii Yanga.
Usiogope.
Haya, inawezekana haya,
Usiogope. Usiogope.
Nyingine sitaki.
hilo swali gumu basi.
Diego, hamna pididi hapa.
Timu gani inaongoza ligi hapa haijafungwa hata goli moja?
Hamna pididi hapa.
Yaani hiyo timu mechi zote za ligi wamecheza wana clean sheet duniani, dunia nzima. Yaani wewe kwenye ligi anayocheza Barcelona na Lamine Yamal, sijui Ballon d'Or, sijui kina Ronaldo, sijui nani huko, tembea timu ligi zote.
Virodi nani?
South Africa, Congo.
Ligi gani timu inaongoza ligi afu haijaruhusu bao? Hicho nakuuliza wewe swali.
Tayari nishajibu.
Ila inapata.
Nishachukua 20,000.
Ya ile si alikuongoza ligi?
Tukwambie utoa Yanga.
Hii ya kutokuruhusu bao nimeuliza clean sheet mechi.
Yanga. Yanga sawa, nishachukua hela pia.
Sasa mbona unapata wewe tu?
Kuachana na Yanga Tanzania.
Si ndio unaniuliza?
Sasa nimekwambia Yanga, basi Yanga basi haipo.
Haipo. Ami sijui.
Timu nyingine.
Umeiona Yanga ilivyo kubwa eh? Yanga nzito.
Kimoja.
Afa sasa hivi niki?
Kimoja.
Sikiliza, mimi kuna muda huwa napenda kusikia raha. Nipe shairi la Pacome Zouzoua, fundi wa football.
Kulingana na goli ile.
Kulingana na goli yani.
Sawa.
La shairi fundi wa football.
Hapa nisikie Zouzoua huyo. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza.
Zouzoua huyo.
Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine.
Zouzoua.
Fundi kama Iniesta na Zinedine.
Zidane.
Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Zouzoua huyo.
Timu pekee. Tunasikia kelele wanasemaje?
Kisekekelo anasema Zouzoua sijui kafanyaje.
Yaani zile
Atakuondoka.
mimi nimesikia.
Kwamba tayari kashanyapiwa.
Yeye hataki. Yeye hataki. Ila mimi nimesikia kwamba Makolo na watu wa mitandao ya mchongo ndo wanamvesha Zouzoua mijezi ya haramu.
Anavimba kichwa.
Jezi ya haramu. We ushaiona jezi ya haramu? Jezi ya haramu.
Ni ipi?
Nenda mitandaoni kutona Pacome ameveshwa na watu. Yaani jezi yeye kaamua kuvaa hizi, hapo yeye wanaenda kumvesha jezi ya haramu.
Kisha mtu sanda. Sanda.
Unamvesha Pacome sanda kwenye mtandao.
Inna lillahi.
We ni mjalaana nini? Una laana gani wewe unamvesha Pacome jezi ya una wananchi?
Basi.
Basi.
Maamuzi tunayo sisi hapa, tunambakisha Pacome.
Kwa kadi wanachama.
Wananchi sasa hapa tufanye maamuzi, Pacome abaki.
Asante.
Wote tunazo kadi.
Ndio kwangu.
Wenye kadi tutoe ujue.
Tutoa kadi.
Haya ndio maamuzi yalobaki. Sisi tutambakiza Pacome.
Wenye kadi. Wenye kadi.
Anayedaiwa ada alipe, ambaye hana kadi ya kate.
Asante.
Pacome abakie.
Pacome.
Tena hili tunamwambia rais, tena injinia kwa macho makubwa.
Asante.
Tutalipa kadi zetu na tutajisajili, Pacome abakie.
Na ikiwezekana tutamlipa wenyewe kwa 2000.
Ikishindikana tuwekee daftari.
Mapema.
Lipa namba sipo.
Sasa
Lipa namba Yanga 888844. Kama vipo wananchi tuweke hela 2000 bukubuku tuweke za
Mapema tu.
jina Yanga
Pacome abaki. Hivi Pacome aondoke kweli akacheze kule kwa Ibilisi?
Haiwezekani.
Ibilisi.
Basi baba, basi.
Wasamee basi, wasamee.
Pacome ashangiliwe na Kisugu.
Wasamee, wasamee basi.
Mzalamo
Msalamu anaweza kumshangilia Pacome kweli?
Mangungu
Mangungu atamuelekeza nini Pacome?
siko sawa.
Baba basi.
Basi basi. Basi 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 basi
Pacome.
Basi baba, basi.
basi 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 basi
Basi, basi, basi. Basi, basi.
Pacome.
basi mapema tu basi.
Kwa leo. Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans wanachama ambao leo wameshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kwenye dimba la Amani Complex, alama tatu zikienda kwa wananchi 1-0 na Black Stars ambao ni wenyeji wa mchezo wakiambulia kuondoka na 0 hapa kwenye dimba hili la Amani Complex. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, sina la ziada. Asante na kwaheri.